Freshi mseme ke wa uwanja wameuchafua mchafu.
Eh.
Sisi ndo tumechafua. Kazi yao wao kufanya usafi, si ndo kazi yao?
Ndio.
Waambieni tumechafua uwanja, waje kufanya usafi. Utaratibu wa kufanya usafi kaka, utaratibu uendelee bwana. Njoo. Utaratibu wa kufanya usafi uendelee. Kesho waje kufanya usafi kama ulivyokuwa utaratibu. Umenielewa? Tumeuchafua na tumeuchafua vibaya mno. Kaka, kwa heshima na taazima tunawaomba kale ka utaratibu wa kufanya usafi kaendelee
Eh. Eh. Eh.
Asubuhi na mapema.
asubuhi na mapema.
Wanasema lady nini?
Ladies first.
Ladies first.
Endelea hapo hapo.
Wanawake tumewapa ushindi wao leo, lakini sisi wanaume tunakuja na ushindi wetu maalum.
Bwana K, moja.
Hawana timu bwana, hawana timu.
Tunakuja na ushindi.
Kilichobaki ni kikundi cha wastaafu. Hawana timu, timu hawana.
Nimepiga mara nne wao na wao.
Lakini wameonekana sasa hivi kuyachukua yale makosa ambayo waliyafanya katika mechi mbili na wameahidi kwamba wanarudi kivingine ya kupoteza mechi mbili mfululizo.
Makosa gani sasa? Walichokosea ni kuto kumdhamini Azam na Tabora, hicho ndio walichokosea.
Jisikize nikwambie, yeye mbona hatujamdhamini?
Hiyo ndio kosa ambalo
Yeye mbona hatujamdhamini na hakuna timu tuliofunga mara nyingi duniani kama huyu.
Una uhakika?
Yeah.
Simba alifunga mara ngapi?
Nimekufunga wewe sabu ngapi?
Simba alifunga mara ngapi?
Mimi nimekufunga mara nyingi kuliko wewe kunifunga mimi.
Wewe umefunga mara ngapi?
Nimekufunga mara nyingi.
Subiri nikwambie ndugu yangu.
Sasa mimi mteja wangu
Hii mechi ya leo tumecheza.
imekupa ladha kidogo eh?
Sio imenipa ni kawaida, wewe ni teja tu kwa Simba Queen. Yaani huna uwamba wowote.
Umeona kafafanua, mimi ni
Umenielewa?
ni kwamba mambo yenu
teja kwa Simba Queen.
Yeye ni teja, yeye ni teja tu.
hauani.
Kitu ambacho nataka ni waase. Nyinyi ndugu zetu, mmefanya kitu cha maana sana. Mlikuja lini hapa? Nani nilikuona ulikuwa kimbele mbele?
Nimekuja kufagia uwanja, nimefukuza mapopo humu, nimefukuza mapaka humu, manyau.
Ulikuja lini? Ulikuja lini?
Juzi tumekuja kufagia fagia.
Jumatatu. Sasa sikiliza, tumechafua tena uwanja.
Hamjachafua kini chooni vizuri.
Tumechafua tena. Tumechafua.
Mmechafua.
Elewa neno tumechafua.
Mchafua vibaya.
Tumechafua kote.
Sasa mimi nachoshukuru kitu kimoja.
Tunaomba kesho waje kufanya tena usafi.
Kama walivyokuja.
Nimemaliza, nimeagiza nilikuwa nakupa, soga nifanye interview.
Ngoja sasa nikwambie, kwa wanawake tunawaambiaje?
Nimeagiza nilikuwa
Wanawake ni watu wa kuwapa kipaumbele.
sawa.
Nimeshakupa kipaumbele, ila ukija kwa mwanamume na kupasua.
Haina shida. Haina shida. Zingatia ratiba hiyo.
Bwana K, hongera kwa ushindi ambao umeupata dhidi ya Young Africans, lakini moja kati ya kitu ambacho kinazungumzwa ni kama Young Africans siku hizi mmekuwa mkipata matokeo kwa tabu sana. Wamejipata?
Oh, hawajajipata. Bado kwa nini? Hawajajipata. Nafikiri pia wamefanya usajili mzuri. Lazima ukubali hiyo. Wana quality ya mchezaji mmoja mmoja. Yes, na sisi ni watu wa ubaya ubwela. Vile vishankupe shankupe vyao viherehere. Dirisha dogo linakuja. Tunanyakua tu. Wale si watu wa Deiwaka. Ah, si watu wa Deiwaka.
Timu ya wanawake au wakubwa?
Wote Deiwaka.
Msiara.
Deiwaka bwana we.
Ndio yale mambo ambayo semaji alikuwa anazungumza kina Pacome mnawaangalia
Pacome mkataba umeisha. Tukimtaka tunachukua tu. Anakuja kufly pale na Dibra Fernando Mavambo, fundi wa mpira.
Pacome Zuzu. Unajaribu kuivutia picha hiyo chemistry ya Mavambo na Pacome Zuzu.
Au Pacome pia amechoka pia kula ugali na sukari. Amechoka. Na anajumuishwa kwenye uzee wakati sio mzee. Umeelewa? Wazee ni wale wanaolalaga uwanjani. Ndio wazee au ndio wastaafu. Sasa hivi yule mchezaji wao yule mweusi kama lami, sasa hivi alichobakisha ni kukunja bukta tu. Hana kitu, anaruka ruka huko uwanjani.
Nani Stephane Aziz Ki?
Sio Azizi, ni Aziza. Au huo Azizi umetokea wapi?
Kwamba
Ni Aziza.
kuna maana gani kile?
Ni Aziza ki. Hana huo uazizi ya moto.
Mchezaji bora msimu uliopita unamzungumzia.
Ikawa mwaka huu anafanya nini zaidi ya kurukaruka kama alaga anataka kuiva? Anafanya nini? Umeelewa? Hatutumii sindano, hatutumii madawa, hatulogi mchana kweupe, na tunashinda na tunaongoza ligi kikeni na kiumeni.
Kuna watu wanatumia sindano pia.
So anatumia tena yale mabomba ya nani ya ng'ombe yale. Yale mabomba ya ng'ombe. Ndio kwa tunajiuliza, wakirudi kipindi cha pili hawa, wa moto hawa, wa moto. Na Tabora ndo tukajua ukweli kumbe hawa edge go.
Kwamba mbinu yao kama
Hawa bwana hawana kitu, bila sindano hawatoboi. Bila sindano na uchawi hawatoboi.
kuna maana gani K?
Si umeona kilichotokea? Kwani bado wanauliza wanafungwaje huko? Wanauliza bado. Mnawasikia wanasema tunafungwaje?
Lakini wao wanachosema kwamba watarudi wakiwa imara zaidi.
Ndio wanachosema. Hata mechi na Azam alisema hivyo hivyo. Wakapokea tatu mzuka. Ndi ndi ndi.
K, asilimia kubwa ya mashabiki wawe ni mashabiki wa Simba au mashabiki wa Yanga wamekuwa wakipiga story na kusema kwamba klabu ya Simba inajihusisha na masuala ya uchawi, lakini Yanga wanajihusisha na uchawi.
Wewe uliona wapi?
Nisikilize kwanza, Yanga inajihusisha na masuala ya uchawi. Tukizungumzia professional zima ya football na hususan sisi kama Watanzania, hii masuala ya uchawi, Simba wachawi, Yanga wachawi, inatupeleka wapi sasa?
Kutupeleka wapi? Si waulize Yanga maana si ndio wachawi. Si wameroga.
Wameloga hadharani. Kaka, mbona vitu vinaonekana?
Na ndio maana nimekuambia ukimsikiliza shabiki wa Yanga anakuambia
Tuwaulize wao sasa, kwa nini? Hao mashabiki wa Yanga wamemwona wapi Simba analoga?
ndio maana nakwambia.
Sisi tumeona. Tumeona kwenye CCTV camera live indirect, tumeona. Wao wamemuona wapi Simba? Nenda kwenye zinaitwaje? Adhabu za TFF. Yanga ndo timu pekee imepigwa faini kubwa milioni 10, 10 milioni kwa sababu ya uchawi, kwa sababu ya ulozi. Sio, unanielewa?
Na mwenyewe mmeona wapi?
Kaka, footage za Azam TV, CCTV kamera
Lakini pengine hapa hamna CCTV camera ndio maana labda hamuoni.
zinataka kufungwa.
Okay, kwa ajili ya nani sasa?
Si ligi imesimama? Si imesimama? Hicho ndo kipindi cha KMC Complex kufunga kamera. Hariji Chukuchuku kashasema uwanja wao wataufunga kamera.
Unafikiri kwa nini mwanzo hazikupangwa kufungwa lakini sasa hivi zime
Kwa sababu dunga dunga wamekuja, kwa sababu wachawi wamekuja. Umenielewa vizuri? Yes, kwa hiyo kamera zitakuwepo. Tunajua ile ya kule waliipiga plaster, sionyeshe. Lakini wachawi hawanaga akili. Yaani wachawi ni mazezeta. Unafunga kamera moja wakati kuna kamera kama 5 huko zinakuangalia. Umenielewa? Kwa hiyo edge go, afu kukimbia uwanja sio solution. Waambieni waachane na wale staff wao. Wewe mtu ana miaka 38. Unamchezesha wa nini? Edge go. Njoo huku pambana na vijana wadogo. Mtu ana umri mkubwa huko ni mdhamini wa sina miaka 28.
Kule wana dancing kane kinda.
Sasa yule unajua kazi yake? Ni kubebea ugoro wa staff na kuwapeleka kwenye kahawa. Ndio kazi ya Nkane. Ana kazi gani? Anarukaruka tu, ana nini Nkane? Na ndio maana unaona anakaa karibu na wastafu. Wakilala anawaambia ile siku mstafu mmoja alilala, alisahau kumbebea ugoro wake.
Yaani kushukuru sana.
Umemaliza?
Shukrani sana.